Serikali inaweka utaratibu wa kufanya vikao vya kila baada ya miezi 3 na wauzaji bidhaa nje ya nchi kama sehemu ya juhudi za kuboresha upatikanaji wa masoko kwa bidhaa za Kenya.
Waziri wa Biashara Lee Kinyanjui amesema mpango huo utawapa wafanyabiashara hao jukwaa rasmi la kushughulikia changamoto kama vile vikwazo visivyo vya ushuru ambavyo hupunguza kiwango cha bidhaa zinazouzwa nje ya nchi.
Kenya inadhamiria kuongeza mapato yanayotokana na mauzo ya bidhaa nje ya nchi kupitia kuongeza bidhaa thamani, kuboresha mifumo ya usafirishaji na kutafuta masoko mapya. Waziri wa Biashara Lee Kinyanjui amesema kushughulikia vikwazo visivyo vya ushuru ni muhimu katika kufungua uwezo wa Kenya wa kuuza bidhaa zaidi nje ya nchi kwa kutumia fursa za masharti sahili ya kibiashara katika masoko muhimu ya kimataifa.
We'll be doing what you call dedicated workshops where we can train people who want to align with the Chinese markets. And that way, yourselves together with everybody else, we can invite you for 1-2 days so that you are equipped and you know who to talk to, where, and so on and so forth.
Kinyanjui amesema vikao vya kila baada ya miezi 3 vya wauzaji bidhaa nje ya nchi vinatoa njia ya moja kwa moja kwa serikali na sekta ya kibinafsi kutatua changamoto zinazohusu upatikanaji wa masoko.
We need to keep moving on into value addition, and therefore really further value addition, whether be it oils, be it roasted, flavored, be it butter, macadamia butters, macadamia milk, more innovation into this space is needed, and that would deliver the premium that we can also push to our farmers.
Wafanyabiashara hao wametoa wito wa ushirikiano zaidi ili kusaidia kupata masoko mengi zaidi kwa bidhaa za Kenya.
These engagements have confirmed that the appetite for Kenyan products abroad is real and that our task is to keep matching it with consistency and compliance on our end.
Nduta Mokami, Darubini Wikendi.